Aha. Nisikilize we ng'ombe mganga makofi. Popote pale ulipo, tambua kwamba siku nikikukamata kwenye hii mikono yangu nitakufinyanga kama pilau la msibani. Nguruwe wewe. Unakuja kucheza nyumbani kwangu? Unanijua vizuri mimi? Sawa, tutakutana. Maana mimi nakuacha, wewe unanifatafata. Kuna kitu unanitafuta. Siku yako ipo. Siku yako hii moja tu. Shweni wewe.
Mariamu, wewe unanifukuza na kuniambia nitoke hapa. Mimi naenda wapi? Nitaishije? Maisha yangu yatakuwaje? Mjaribu kufikiria hilo. Mbona unanifanyia hivyo lakini?
Hivi kipindi ambacho unawanga ulikuwa hujui matokeo yake yatakuwaje? Eh? Nilikupatia siku hizi mbili. Hizo siku mbili zimepita. Naomba hapa nyumbani kwangu ondoka. Nakwambia toka nyumbani kwangu.
Sikiliza kwanza nikwambie Mariamu. Kama unakumbuka vizuri, Kisauti alishakwambia kila kitu. Na akakwambia mimi nitajihifadhi hapo kwa muda. Baada ya hapo atanitafutia makazi mengine, nitaondoka nitaenda kuishi sehemu nyingine. Jaribu kunielewa. Mbona unanifanyia haya yote lakini?
Kwa hiyo kipindi ambacho wewe unanifanyia yale mliokuwa mnanifanyia, umejisahau kabisa yani. Yaani umesahau kabisa. Sasa hivi mimi ndo naonekana na makosa au sio? Nyumbani kwangu mimi sikutaki. Masuala ya Kisauti niachie mimi. Naomba uondoke. Ondoka nyumbani kwangu bwana. Kazi kung'ang'ania ng'ang'ania tu. Liangalie kwanza.
Ina maana huyu mjinga Kisauti ananitafuta nini? Bado ananifuatilia tu. Ah, kuna kamchezo atakuwa amenichezea huyu. Yaani bado dawa zangu hazifanyi kazi kabisa. Huyu lazima nimuonyeshe kitu. Siwezi kukubali eh. Lazima nipambane na hakika ataingia tu kwenye 18 zangu. Ah.
Hivi siku hizi unachanganyikiwa eh? Kila siku nakuona na mabegi. Ina maana ufiki hiyo safari yako? Aya, leo unaenda kulalia kituo gani?
Dada, yani nimeamini kuna watu wana roho mbaya, sio roho mbaya tu, wa binafsi. Sikuwahi kufikiria kama Mariamu ana roho mbaya kiasi hiki. Leo hii ameamua kunitimua kwao na ameniambia nitoke, hataki hata kuniona kwenye macho yake. Na hapo unavyoniona sielewi naenda wapi, sijui naenda kuishije. Na ndio maana nimekuja hapa, naomba unisaidie nijihifadhi angalau kwa siku mbili, hata moja tu. Nikipata nauli nitaondoka, nitaenda kwetu. Tafadhali kuomba.
Cheupe ama kweli unanichekesha. Hivi ni nani aliyokuambia kwamba hapa nahifadhi watu ambao wamefukuzwa huko majumbani kwao, hawana pa kwenda? Mimi ndio nawapokea hapa na kuwahifadhi. Eh? Sasa kama huko ulikoenda hawataki kukuona kwenye macho yao. Sasa mimi sitaki hata kusikia harufu yako. Naomba utoke uondoke.
Dada please, usinifanyie hivyo.
Naomba toka kwangu. Hivi watu wengine hawajielewi eh? Wanatoka kwa mbwembwe alafu narudi pale pale. Kajifunze mbele ya safari.
Kisauti, afadhali hata nilivyokuona hapa, maana huu mguu ulikuwa nakuja kwako. Nilikuwa nakuja kukuambia Mariamu amenitimua nyumbani kwake na amesema hanitaki hata kuniona machoni kwake. Kwa hapo unavyoniona sielewi chochote, sielewi chochote kile, na sijui maisha yangu yatakuwaje, nitaishi wapi, sijui kwa kweli.
Cheupe, nafahamu fika kwamba umefukuzwa na Mariamu, wala haujanidanganya. Ila kwa nini hujaniambia kwamba ulipitia kwa Mwadawa?
Naomba nisamehe kwa hilo, nimekuficha. Tafadhali naomba nisamehe. Nilienda kwa Mwadawa kwa sababu nilikuwa sina namna, nikaombe msaada aweze kunisaidia, maana nilipo hapa natapatapa tu mtaani, sielewi cha kufanya, na ndio maana ikanibidi niende pale. Ila naomba unisamehe, nimeshindwa kukwambia kuhusu hilo.
Sikiliza Cheupe, nikwambie. Kuna msemo ambao unasema kwamba ukitaka kujua mbio za kinyonga, choma msitu. Hivyo hivyo huo msemo ukiurudisha nyuma, kinyonga na rangi nyingi sana. Na hiyo ndio sifa ya binadamu. Kitendo cha wewe kwenda kwa Mwadawa umekosea, kwa sababu Mwadawa bado ni mshirikina. Hivyo anaweza kukushawishi na wewe ukarudi kwenye ushirikina. Kwa hiyo sijapenda sana hicho kitendo.
Sawa, naomba unisamehe kwa kweli, nimekosea.
Nimesha kusamehe, lakini pia nitakupatia hifadhi ujistiri kwa muda huu, ila hakikisha hifadhi hii unakuwa mbali na hao washirikina. Sitaki kusikia habari za Mwadawa wala za nani.
Sawa, nashukuru sana Kisauti, sijui nikulipe nini, maana umenisaidia sana.
Mganga Makofi, mimi nimekuja hapa na mambo mawili kama sio matatu. Jambo la kwanza, nilikuwa naomba unisamehe. Tuachane na yale yaliyopita nyuma, tugange yajayo. Na cha pili,
Mimi nishakusamehe kwa sababu najua kabisa zile hazikuwa akili zako, lakini najua jambo la pili, umekuja hapo unahitaji kinga, si ndio?
Ni kweli mganga, nimekuja hapa nahitaji kinga, kwa sababu Kisauti amekuwa akinifuatilia sana, yaani kila nilipo na yeye yupo. Sasa amekuwa kikwazo sana kwangu, nilikuwa nahitaji kinga ili mradi tu nijikinge mimi asiweze kunifuatilia fuatilia.
Mimi nitakutengenezea dawa, nitakupa ulinzi. Huo ulinzi utamfanya Kisauti akuogope kama ukoma, na akikuona sehemu yoyote ile atakimbia zaidi ya muuza bangi anavyoona gari la polisi anakimbia. Ila nitafanya hivyo kwa sharti hili moja, nataka ufanye kazi yangu.
Mganga Makofi, ni sharti gani hiyo? We niambie, nitafanya kazi yako kwa sharti lolote lile. Nipo tayari.
Naomba unisikilize kwa makini. Kuna mtoto wa dada yake Kisauti. Huyo mtoto namtaka umlete hapa. Ukishamleta, mimi nitatengeneza dawa ambayo itamrudisha Sele kwenye utimamu wa afya na akili. Akishaimarika, sasa nitatengenezea nyie wote wawili dawa ambayo itafanya muwe na ulinzi, ulinzi ambao ni zaidi ya ukuta wa Guantanamo Bay. Maana kunyelewa.
Eni ndikuelewa mganga, lakini mbona sharti ulionipa ni gumu sana? Nitaliweza kweli? Ila sawa, nitaifanya hiyo kazi yako, ili mradi tu nipate kinga, kwa sababu Kisauti amekuwa kikwazo sana kwangu. Yaani kila siku, kila itwayo leo lazima afike nyumbani kwangu, yaani ananikera sana.
Mariamu, nakwambia ukweli kutoka moyoni. Kutokana na maamuzi uliyochukua umenikwaza. Tena umenikwaza pakubwa. Haiwezekani unachukua tu maamuzi yako haraka haraka hata bila kunishirikisha. Ungeniita hata kuniita mwambie bwana hiki Sauti, mimi kutokana na hili jambo Cheupe nimemchoka. Lakini unachukua maamuzi ya kumfukuza tu. Haya, anaenda kuishi wapi? Au wewe unaona hichi kibangalao chako kwamba umefika sana duniani eti? Kwamba wewe ndio tajiri, yani una kila kitu, unaweza kumfadhili mtu yoyote. Kumbe wewe fadhiliki eti.
Kisauti, hata kama ungekuwa wewe ndo mimi, ungefanya kama mimi nilivyofanya. Kama Cheupe mimi hapa nyumbani kwangu nimemhifadhi sana tu vya kutosha. Alafu kingine mimi nafanya kwa ajili ya kujihami. Siku zote mchawi hawezi kuacha asili yake. Cheupe amekuja kwako wewe. Kuna kitu tu anakihitaji. Ndio maana amekuja kujishusha, au mimi nimeacha uchawi. Lakini sidhani kama ameacha. Kesho na kesho kutwa anaweza akanifanyia kitu kibaya. Mimi hapa kwangu Cheupe simtaki tena. Hata kama usemaje, mimi simtaki tena Cheupe nyumbani kwangu.
Nakujua vizuri. Yaani nakujua vizuri, yaani sasa hivi nakujua nje ndani. Kiufupi nakufahamu kama kitanda cha kamba. Hata ulale pembeni vipi, utarudi katikati. Eti unaanza kuniambia oh, Cheupe sijui kafanyaje. Una mabaya mangapi uliyoyatenda? Makosa mangapi uliyokosea kwenye hii dunia? Haya, tuseme hao watu wa mtaani uliowakosea tuache, tuje kwangu mimi. Umenikosea mara ngapi? Mbona nimekusamehe? Ningesema nichukue maamuzi ya haraka nikufukuze kwamba sikusaidii sasa. Ingekuwaje? Ingekuwaje na kuuliza? Usinitumbulie macho mimi hapa kama mjusi kabana na mlango. Mwangalie kule.
Kisauti, kama unataka tugombane kwa sababu ya Cheupe, mimi niko tayari kubeba lawama zote. Niko tayari, lakini sio kumrudisha Cheupe hapa nyumbani kwangu. Wewe una uhakika gani kama Cheupe ameacha uchawi? Una uhakika gani? Cheupe mchawi.
Kelele bwana. Ah. Sijawahi kuwa mchawi kama yeye. Kwa hiyo ndio umeona hoja. Hauna hoja zingine za kuzungumzia zaidi ya mchawi, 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 mchawi. Au elewi neno mtu kaacha? Eh? Iko hivi. Wewe si umeamua kunitishia kijiti jichoni. Sasa mimi nitakuchoma nacho. Na kuhakikisha haki ya Mungu nitakuchoma nacho. Kuanzia sasa hivi mimi na wewe basi.
Yaani ukiniona napita sehemu yoyote ile usisubutu hata kunisemesha, maana nitakufanya kitu ambacho huji kuja kukisahau. Tumeishana mimi na wewe basi. Maruni waishuani uliokosa haya.
Kisauti. Ah, Sele. Vipi naye maungo yako kukaa hapa njiani? Maana kila mtu anaipita na kutazama wewe. Maungo yako ya kichawi. Hivi huoni aibu? Wala ushtuki kwa lolote lile? Jamani. Lakini mimi nilikwambia toka mapema sana. Nenda kwa Kisauti kajisalimishe ili uepukane na hii adhabu ambayo unayoipitia sasa hivi. Ulikataa. Sawa, lakini kama umeamua hivyo.
Kwani wewe unazungumza nini? Unanifahamu? Unaniweka kwenye mazingira magumu sana. Binafsi sikumbuki chochote kuhusiana na maisha yangu. Kama unanifahamu, ni bora uniambie mimi ni nani kuliko hivi unavyoongea kwa mafumbo. Mimi sielewi chochote.
Eti eh? Unajifanya umenisahau mimi eh? Au umesahau kila mtu? Ila mimi nilikuwa nakwambia usipokuwa makini utakufa. Na kabla ya haya yote, Sele, hem jaribu kufikiria. Saizi unapitia hali gani? Unapitia maumivu kiasi gani mpaka hadi unanisahau mimi? Hebu fikiria, muda bado unao. Nenda kajisalimisha kwa Kisauti na kila kitu kiwe sawa. Lakini sawa, uende ndo maisha yako uliyoyachagua uwe nayo kwa sasa, ila utakuja kufa tena, utakufa usipoangalia.
Kwani ni kitu gani kinachoendelea kwenye maisha yangu? Mbona sielewi chochote? Jamani, kwani mimi ni nani?
Wewe tena hapa nyumbani kwangu hivi? Si nilisha kukataza kufika hapa nyumbani kwangu? Kuna nyuzi kichwani mwako zimekatika eh? Ambao kila ukiambiwa hauelewi. Eh. Aya, umefuata nini nyumbani kwangu?
Mwadaa, hayo matusi unayonitukana na kuhakikishia yatakurudia tena, sio muda sasa hivi. Nisikilize kwa makini. Nafahamu fika kwamba mna mpango wa kando wewe na mganga Makofi. Hivyo basi nawaomba muahirishe mara moja, kwa sababu mnayetaka kumzuru ni mpwa wangu mimi. Na mimi mtu akitaka kujua kwamba mimi ni hatari kiasi gani, sigusiki, sisogeleki, pita mbele ya familia yangu, lazima utakipata cha mtema kuni. Hivyo basi mpelekee taarifa huyo mganga Makofi, mwambie Kisauti ameshagundua mpango wetu, na tena muache mara moja.
Wewe unanifurahisha. Hivi ulishawahi kuona nipo karibu na mganga Makofi? Haya, umetuona wapi mimi tukiwa na mganga Makofi tunashirikiana kumfuata huyo mbwa wako? Wewe una akili timamu kweli? Nimekuchoka hapa nyumbani kwangu. Naomba uondoke. Maana kila siku ukija maneno yako ni hayo hayo yasiyofika mwisho. Ondoka.
Mwadaa, unahisi mimi punguani? Sina akili. Sasa ngoja nikuoneshe kwamba mimi ni kweli punguani. Wewe si unajizima data? Mshenzi wewe.